Mtu wa Mungu unayenisikiliza, hivi vitu vitatu usivyovilinda kwenye maisha yako ni hatari sana. Hivi vitu vitatu usipovilinda kwenye maisha yako ni hatari sana. Linda moyo wako. Ndani ya moyo au ndani ya maisha ya mwanadamu tuna vitu vikuu vitatu. Kuna roho, kuna nafsi na mwili. Sasa vitu vya kulinda na kuwa makini navyo ni ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi yako kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvilinda. Kwa sababu gani? Shetani ana uwezo wa kusoma akili yako pale anapoanza kuona mawazo yako hayampendezi Mungu. Lakini pia ana uwezo pia wa kusoma mawazo yako anapoona unaanza kuwa serious na Mungu, unaomba sana. Kwa hiyo anaweza aanze kutumia mawazo ya kumkufuru Mungu, kumtukana Mungu, kumdhalilisha Mungu na kutomwamini Mungu. Lakini pia anaweza acheze na hisia zako. Kwa vipi? Akutengenezee roho fulani ya hasira, roho fulani ya chuki, roho fulani ya wivu, roho fulani ya kutosamehe, roho fulani ya kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Hiyo yote inakuwa ni ajenda ya shetani ya kutaka kukutenga na uwepo wa Mungu. Lakini pia anaweza akuchukue maamuzi yako kwa kuchezea maamuzi yako, kwa kukufanya kila maamuzi unayoyachukua yanakuwa si ya kimungu, ya kishetani, au kila maamuzi unayochukua ni ya kutengenezea hasara, si faida, ili baadaye uanze kumhukumu Mungu, useme mbona naomba lakini hakuna kinachoendelea, au napata hasara. Kumbe shetani amecheza na akili, shetani amecheza na hisia zako, shetani amecheza na maamuzi yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kulinda moyo wako. Unapoulinda moyo wako, ina maana roho akiwepo akatawala, ina maana atazuia kila ajenda ya shetani inayotaka kukupoteza, kukufunga, kukuelekeza kwenye mabaya na kukuharibia maisha. Unaowaona leo wanalewa sana, wanazini sana, wanawaza mambo ya kidunia sana. Wote hao ukifuatilia, Mungu ameweka ukuu ndani yao, lakini ule ukuu umeondoka kwa kuletewa tabia mbaya na shetani. Tabia mbaya zimeletwaje na shetani? Kwa sababu sisi wenyewe tumefungulia milango. Shetani hawezi akacheza na maisha yako wewe kama hujafungua milango. Milango ipo mingi ya kiroho. Inaweza iwe ni akili yako, inaweza iwe ni fahamu yako, inaweza iwe macho yako, inaweza iwe ni hisia zako, inaweza iwe ni maamuzi yako, inaweza iwe ni akili yako, inaweza iwe ni fikra zako, inaweza iwe ni njia unayoiendea kwenye maisha yako, au wale watu wa karibu utakaowaweka kwenye maisha, au kile kitu unachokifanya na maamuzi unayoyachukua kwenye maisha. Kumbuka, ili uweze kupingana na vikwazo kwenye maisha, vifungo kwenye maisha, giza kwenye maisha, ni pale unapotawala fikra zako na mawazo yako yasiweze kutekwa na kutawaliwa na nguvu yoyote, maamuzi yoyote, mawazo yoyote yasiyo ya kimungu. Wewe nikwambie kitu kimoja. Watu wengi tunahisi tunapoanza kumwabudu Mungu kwamba tuna uwezo wa kumwabudu Mungu hivi hivi. Hapana. Ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tuwe tayari kuruhusu akili zetu, fahamu zetu na mawazo yetu kupinga kila sauti, kila kelele, kila mawazo, kila fikra. Ndio maana Yesu akasema tukiweza kuteka fikra zote zikamtii Kristo tutaokolewa. Lakini pia akasema tukiweza kupambana na kushinda kila elimu ijiinuae dhidi ya elimu ya Kristo, dhidi ya elimu ya Mungu, ndipo tutakapoweza kumpendeza Mungu. Kwa nini Wakristo wengi tunaishi kama Wakristo lakini hatupati matokeo ya Kikristo au hatuishi maisha masafi na matakatifu? Ni kwa sababu haturuhusu akili yetu, haturuhusu fikra zetu, haturuhusu maamuzi yetu kutekwa na elimu ya Mungu tu, si elimu ya duniani. Hatuteki fikra zetu na mawazo na hisia za Mungu, tukatenga hisia za kibinadamu. Kwa hiyo nikwambie, hisia zozote za kibinadamu, mawazo ya kibinadamu huwa yana sauti sana, kwa sababu mengi mengi yanaletaga maumivu. Labda kwa mfano unaumwa, hiyo sauti ya maumivu ina kelele sana. Mfano umepata hasara, mfano umekataliwa, mfano umeibiwa, mfano umetukanwa, mfano umekataliwa, mfano umedhalilishwa. Hizo sauti zote ni kelele za kibinadamu ambazo zina sauti, lakini sauti ya Mungu ni nyembamba, nyepesi. Muda mwingine haina sauti sana inayokuambia usiogope, yote hayo Mungu atakupitisha. Lakini watu wengi tunapoanza kukonsida yale yanayotoka nje, ina maana akili zetu, fahamu zetu, mawazo yetu yakatekwa Na zile hisia za maumivu ya nje, ndipo na moyo wetu unaanza kupata hitilafu. Mungu anakuwa hana msaada tena juu yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaanza kukasirika. Si kusema ataondoka, hapana. Unapookoka, hata ufanye maasi vipi, Roho Mtakatifu hawezi akaondoka ndani yako. Ila kinachotokea, Roho Mtakatifu hakusaidii chochote, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo ataagiza malaika wakutangulie ili wakuokoe. Roho Mtakatifu ndo atakaye kufundisha, Roho Mtakatifu ndo atakaye kuelekeza, Roho Mtakatifu ndo atakaye kuongoza, Roho Mtakatifu ndo atakaye tengeneza ushirika na wewe, Roho Mtakatifu ndo atakaye kutia moyo unapovunjika moyo, Roho Mtakatifu ndo atakaye kutia moyo, ndo atakaye kupa maarifa ya kufanikiwa na kuishi hapa duniani. Kwa hiyo lazima tujue, tunaporuhusu hizo kelele za hisia zetu na akili zetu zikatawala, basi Roho Mtakatifu ndani ya moyo wetu anakaa kimya. Kwa hiyo hatupati matokeo. Leo anza kubadilika rafiki yangu. Anza kumpa Roho Mtakatifu sauti, kumtengeneza mazingira ya amani, ya upendo, ya furaha, ili aanze kukusaidia na aweze kukuepusha na mabaya. Maisha yako hapa duniani, ukiteka fikra zako, ukateka akili yako, ukafunga milango yoyote ya nje, na kupa hakika Mungu ndani yako ataanza kujidhihirisha, na yale uliyokuwa unayaogopa yataanza kukuogopa kirahisi sana katika jina la Yesu. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Roho Mtakatifu anakupenda kuliko kitu chochote. Yesu anakupenda, ndio maana amekufa kwa ajili yako. Baba anakupenda kwa sababu ndio maana amemtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee awe na uzima wa milele. Tuma maombi 12 kwenye WhatsApp au kwenye namba ya kawaida hapa, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya ushauri na ndoto, lakini pia na imani na kiroho, lakini pia vya Roho Mtakatifu na sauti ya Bwana na maombi yanayojibiwa na namna ya kujitenga na ibada zisizofaa. Lakini pia mtu wa Mungu, nataka pia usiache kujua na kufahamu na kutambua kwamba unapotutafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu, ukawa tayari kumpenda Mungu na kusoma Biblia takatifu, ndugu yangu, ukifanya hayo, ndugu yangu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you so much. Thank you for watching in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.